Moja ya kitu ambacho tunashindwa kukipatia majibu ni comment za wenetu mtaani pale ambako tunawasikilizisha baadhi ya mambo yetu ambayo tunafanya. Utasikia oh, kwamba bila sisi huwezi na nini. Sasa hizo story bwana zimepata majibu. Yoyote tu mtaani ambaye atakwambia kwamba huwezi bila mimi, mwambie tu kabla hata sijajuana na wewe, Mungu alishaweka utaratibu wa mimi kuweza na kufanikiwa. Karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kama ni kwa mara ya kwanza leo umepata nafasi kupitia simu yako ya mkononi au chombo chochote kile ambacho kina access masuala ya internet kikakupeleka pale mjini YouTube, tunatumia CMB Bright TV. Hapo hapo baki subscribe channel ya kwetu, share, alafu comment, si tutapita nazo baadaye. Niko na mwanangu hapa anaitwa Zungu Snay kutoka kwenye kisima cha hip hop. Unaelewa hip hop? Sasa leo tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mziki huo, na kama kuna project ambayo iko behind pia utaipata hapa kupitia Live Talent. Mzee wangu karibu sana kwanza.
Bana, shukran sana kaka.
Kitambo hatujaonana na mzee wangu.
Yeah, sure, kitambo ise.
Harakati ni aje?
Bana, Mungu ana bless na bado mambo yanaendelea kama kawa. Tangu tulipoonana before mpaka sasa, mpaka leo bado project zinaendelea na kazi ziko hewani, tunaendelea kufanya majambo kama kawaida.
Hapa katikati bwana Kaka Roma ametoa ngoma inaitwa Mimi Nani. Ulipata nafasi ya kuisikiliza ile kazi?
Ile ngoma mimi nilisikiza kabla haijatoka.
Watu wakubwa nyinyi.
Hamna, kawaida tu, ile nilipata kabla haijatoka tukaisikiliza, na imetoka tukaisikiliza, na mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Tunaendelea pia kuisikiliza ngoma ya bro. Na tunamwombea sana Mungu, tunamwombea sana Mungu kwa sababu vitu anavyovifanya vinakubalika sana mitaani na anatusemea sisi kama raia. Kuna vitu ambavyo binafsi hatuwezi, wengine wanaogopa au tuseme tunaogopa, kwa sababu mimi binafsi sijawahi kuvisema, lakini yeye anavisema.
Turudi kwako Zungu Snay. Kwa mtu ambaye anaweza akaitazama Live Talent kupitia CMB Bright TV, huenda akasikia kwa mara ya kwanza leo Zungu Snay, au kama si kwa mara ya kwanza shai kusikia kazi zako, lakini akakutazama leo live kupitia Live Talent ya CMB Bright TV. Project zikoje mzee wangu? Ngoma back to back, kuna mzigo mpya tunao.
Bana, ngoma mimi huwa naachia tuseme nitakapojisikia, na huwa nakaa, lakini huwaga haipiti miezi mitatu bila kufanya kitu. Ratiba yangu mimi ni pale ninapojisikia. Kwa naweza nikakaa leo nikaachia kitu nikaona labda kimeenda au labda hakijaenda vizuri, labda ikafika muda nikaona huu ni muda wa kuachia kitu fulani, naachia. Lakini huwaga maximum time yangu ni miezi mitatu.
Ushawahi kufanya kazi nje ya hip hop?
Nishafanya kazi.
Ilikuwa ni ya kuimba?
Ilikuwa ni ya kuimba R&B.
Ilikupa shida gani kidogo?
Bana, mimi bana hajanipa shida kwa sababu kabla ya kuchana nilianza kuimba.
Okay, kwa hiyo sio ngeni tuseme.
Yani ni kitu ambacho napenda kwa sababu mimi pia sio sijabezi pia kwenye kuchana peke yake, huwa nafanya kulingana na mood na motion pia, kwa sababu mpaka sasa hivi ninazo ngoma za kuimba ambazo ni za kwangu binafsi. Tumeshirikiana na nyingine, tumeshirikiana na watu baadhi, zipo za kuimba.
Kwenye upande wa hip hop ambako ndiko makao makuu, umechagua kuishi huko, huko kwingine tuna rotate tu, lakini makao makuu ni hip hop. Unafikiri ni ngoma gani inambeba Zungu Snay kwenye hip hop kazi zako?
Bana, mimi ukweli ni kwamba ngoma zote mimi zinanibeba, lakini kuna ngoma ambazo tuseme watu wengi wameanza kuzisikia, yani wameanza kunisikia, watu wengi wameanza kunisikia kuanzia kwenye ghetto. Ngoma ya ghetto ndo watu wengi wameanza kunisikia kuanzia hapo. Tuseme ni mchakato. Mchakato imekuja ghetto, ghetto na tukaja We Don't Mind, tumetoka kwenye We Don't Mind, sasa hivi tupo kwenye mwendo wa kuforce na tunaendelea kuforce kama mwendo wa kuforce unavyosema, na Mungu ana bless.
Kwenye ghetto pale kuna mistari fulani hivi nilisikia nikasema yes. Sasa wale ambao hawajapata nafasi ya kuisikiliza ile kazi kidogo tu tupitishe kidogo tu waweze kuelewa kwamba kweli kwenye ghetto kuna kitu kilizungumzwa.
Yeah. Bana, ghetto langu la ajabu le kichizi, ghetto langu la kinyama Chris Breezy, ghetto langu ni kipoa na machizi, ni kuwasha vindo tu ni mwendo wa kusizi, ghetto langu ni ghetto la mangamizi, Pisi kare zitoki salama anga easy. Geto langu kwanza rest in peace zizi, ni mwendo wa kupray magoma to get busy. Getoni alitimba sala, katimba mobeto, getoni alitimba feti na anataka paka kesho. Uzuri wa geto langu bana ndani kama pepo, kitazama vizuri unaweza ukaiona kesho. Kibungo lulu stoka nipa big clown, katimba geto kakutana mziki wa Dick Sound, silipagi ushuru mwendo wa Flipboard Town, wanangu ni brand kubwa so please calm down.
Bana, hii ni ngoma ambayo mimi niliisikiliza zaidi ya mara 100 yani. Kirudia hivi kile ngirudia kwa sababu kuna majina pia ya dada maarufu pia wametajwa humu ndani. Wenyewe mwezi wafanya biashara masuala ya sound, mtu mfupi Dick, bra zangu kabisa huyu bwana kutoka Magomeni pale. So unaelewa pia jitihada zake. Ni nini kimeletwa na hizi kazi mpaka sasa ambacho tunasema yes, icheni bwana iPhone manini haya nimepata kupitia mziki?
Bana, tuseme mziki mimi kwangu umeniunganishia kazi zangu nyingine, au tuseme imeniunganishia, imenipa harakati nyingine nje ya mziki. Lakini una faida kubwa sana kwa sababu mimi furaha yangu pia ni mziki. Furaha yangu ndo kitu ambacho najivunia, kwa sababu bila furaha hakuna chochote. Unaweza ukapata pesa lakini una furaha, unaweza ukapata gari lakini huna furaha, unaweza ukapata nyumba huna furaha, lakini mimi mziki unanipa furaha almost, kwa sababu naweza hata sasa hivi, hata hivi ninavyochana hivi najisikia amani sana moyoni mwangu kwa sababu nachana kitu ambacho nimekitengeneza mimi binafsi.
Yule ambaye anahitaji kuzimiliki hizi kazi za kwako anazipataje?
Bana, ngoma zangu mimi zinapatikana all digital platforms za kustream na kudownload muziki na za kutazama pia, kwa sababu ziko na video zote.
Okay, kwa ukiingia pale wanaandikaje?
Ukiingia, tuseme tuanzie kwa Instagram Zungu_Snay, ama ili upate urahisi unaweza ukasearch Zungu wa Dar es Salaam. Ukanipata kiurahisi. Lakini pia ukiingia YouTube ni Zungu Snay, Zungu unaruka nafasi Snay, ambao Snay hiyo inaandikwa SNAY. Watu wengi wanachanganya sana. Zungu SNAY, Zungu Snay. Kwenye all digital platforms, sijui Deezer, Spotify, Apple Music, Boomplay, Shazam, kwa iTunes, wapi huko kote.
Ukiachana na mziki, kipaji gani kingine ambacho kipo?
Mimi ukiachana muziki mimi pia ni modo, pia naigiza, lakini na pia nachola.
Okay. Ushawahi sasa kukaa ukasema miaka nyuma kidogo, kabla ya elimu wananchi kupewa elimu, kuna matukio kadhaa kadhaa yalitokea kuhusiana na uhalisia wa kwako watu wa design kama yako, lakini kwa sasa elimu imefika, tumeona tunaishi kipisi, tunashirikiana kwenye vitu mbalimbali. Ushakaa sasa kusema kupitia hip hop nahitaji kuwa msemaji wa watu wa upande wangu.
Hiyo ipo, hiyo sio kwamba mimi mwenyewe napanga, lakini hiyo ni lazima nije nisemee watu wa upande wangu, kwa sababu mtu yoyote ambaye yuko juu tuseme, ama mtu yoyote ambaye ana nafasi sehemu, kuna watu wengi huwa wanamwangalia. Kwa hiyo katika kumwangalia lazima yeye kuna majukumu hayabebe binafsi bila hata hata kama alikuwa ameyawaza au hajayawaza, lakini ni lazima abebe. Kwa hiyo mimi binafsi nikifika sehemu ni lazima nitazungumzia hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi bado sijawahi kuvizungumzia hivyo vitu, lakini nikifika sehemu lazima nitavizungumzia kwa ukubwa, na tuseme either nitachukua nafasi labda au nitatengeneza namna ya kuwakutanisha watu na kutoa elimu kubwa zaidi kwa watu na kwenye jamii.
Unafikiri sasa hivi katika watu uliowasave kwenye simu ya kwako, akakupigia na namba ngeni, akakwambia bwana, nimepoteza simu yangu, kwa haraka haraka zaidi kwako, kwa huyo mtu ni nini wewe utakipoteza kupitia simu yake? Yaani mtu wako wa karibu zaidi. Si kama umenielewa?
Yaani mtu wa karibu
Yaani katika majina ambayo yako kwenye simu yako, akakupigia rafiki yako ambaye ni mwanao kabisa, akakwambia nimepoteza simu. Wewe kwako wewe ni kitu gani cha kwako kitakuwa kimepotea kwenye hiyo simu ya mshikaji wako iliyopotea?
bana, kwanza mimi nahisi labda mimi nitakuwa sina cha kupoteza.
Yaani aunaga mwanao ambao demo bwana, hiyo naomba usikilize brother nini?
Mimi kila kitu changu, yani kila kitu changu nipige picha nikikipenda, yani kitu changu chochote nikikipenda, ukiona nikiwa na umuhimu nacho Lazima nikitengenezee mazingira ya kuwa nacho mimi kwanza. Yani kwa maana hata kama nikaja nikapoteza simu, nikapoteza sijui nini, lakini nina uhakika wa kukipata, kwa sababu sasa hivi vitu vingi vipo. Tuseme maisha sasa hivi yamehamia mtandaoni, nikiwa na maana ya kwamba simu yako, hata kama simu ikipotea unaweza ukachukua vitu vingine ukaingiza email yako, kila kitu kikarudi. Kwa hiyo mimi vitu vyangu vyote, demos zangu nikiandika nyimbo lazima niweke kwenye drive yangu.
Hivi ni msanii gani wa hip hop akitoa kazi, ukiona tu anakupigia unajua huyu jamaa ana kazi mpya?
Yaani msanii ambaye akinipigiaga lazima awe na kazi mpya, au labda akinitafuta lazima awe na kazi mpya. Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Yule akinitafuta unajua kabisa hii ni kutumiana linki huko.
Itakuwa ana project mshikaji.
Najua hii ni linki.
Ndo issue?
Pia kwa sababu pia ni marafiki, lakini hatuna yale mazoea ya kuwasiliana mara kwa mara. Ukiona tumewasiliana unajua kuna jambo, yani kwamba kuna mtu ambaye tukiwasiliana unajua kuna jambo. Na Rasco Sembo ndo mtu ambaye yani akinicheki najua hii ni project, au bwana Zungu hebu msikilize vipi hapo imekaje, kama kawa wa mwanangu linki hapo, mwanangu share hivi na hivi na hivi na hivi hivyo.
Basi moja ya mwanangu ambaye pia amepita kwenye mikono ya kwangu ni Rasco Sembo. Mwanangu sana, nimeishi naye mazingira, yani sijui nisemeje, ni mwanangu ambaye tunafahamiana sana. Kwa hiyo hata atakapoona hii interview ya Live Talent atashangaa, mbona familia yangu imekutana tena huku.
Yeah, sure ni mwanangu sana, namkubali pia. Napenda harakati zake.
Haina no. Ukaribu wako na Roma pamoja na Stamina ukoje?
Wale ni mabraza na pia wananisapoti, na ukaribu wangu mimi na wao ulisababishwa na juhudi zangu, na pia macho yao wao kuona, kwa sababu mtu hawezi akawa close na wewe kama hauna kitu.
Okay.
Nikiwa na maana kwamba kitu sio lazima uwe na pesa, lazima uwe na nini, hapana. Kwa sababu mimi na Roma na Stamina na kina 16 na kina yani na kina Mobeto na kina Wema tumekutana kwa sababu ya mziki. Na mziki huu kipaji changu mimi ndo kimenikutanisha nao hao watu wote
Unamfahamu Joff Master?
sana. Na hapa pia na biti zake zaidi ya 10 ambazo zipo kwenye simu yangu mimi, biti zake zaidi ya 10.
Mshikaji mikono yake imeviwa baraka kubwa sana.
Ya, ndio.
Alafu mwamba tu.
Mshikaji ana noma, ana baya. Mwanangu sana, ana baya.
Hivi Joff Master anadharau kweli?
Bana Jeff Master hana dharau hata kidogo. Na tuseme mimi ninavyomjua Jeff Master, nisije nikamsemea huko, sijui huko. Lakini mimi ninavyomjua Jeff Master hajawahi kunionyesha dharau, hajawahi kunionyesha yani hata hajawahi kunidisappoint kivyovyote vile.
Hip hop inalipa sana sasa hivi au mziki soko limekaaje? Au unachokuja nacho ndicho kinacholipa zaidi?
Issue ni kwamba sasa hivi mziki unalipa. Mziki nikiwa namaanisha kila kitu, iwe taarabu, iwe singeli, iwe nini, iwe hip hop, iwe R&B, mziki unalipa.
Chochote ambacho tumekisahau sasa kutoka kwako Zungu Snai.
Kwa sasa nina EP ambayo itakuwa na ngoma almost kama ngoma 8.
Zote katika hizi ngoma 8 umesimama mwenyewe au kuna watu wamepata collab?
Watu wengi sana, collab ni nyingi. Kuna ngoma nipo na blaza yangu Divoketi, tupo na Nikimbishi pamoja na Songa. Kuna ngoma niko na Songa, kuna ngoma niko na Nikimbishi, kuna ngoma niko na Bro Nyandu, kuna ngoma niko mwenyewe, kuna ngoma pia niko na ndugu yangu anaitwa ni mtu mpya pia kwenye game. Sidhani kama kuna watu washa kumsikiaga, anaitwa Baro TZ. Na kuna mwingine pia yuko ni mpya tena kwenye game anaitwa Millennium.
Ilikuwaje ukampata Nyandu, ukampata Nikki Mbishi na nani mwingine?
Nikimbishi, kuna Songa.
Na Songa, kwa sababu nibaki hapo kwa Nikki Mbishi na Songa. Hawa ni jamaa moja ya vichwa vibishi kwenye hip hop ni Songa na Nikki Mbishi. Yani ilikupa ugumu gani kuwapata hawa jamaa?
Tuseme ilinipa ugumu kukutana nao, kuwaonyesha nilicho nacho, lakini baada ya kupata nafasi fulani kwa blaza, kuna blaza yetu Babu wa Kitaa. Sasa hivi kidogo ana changamoto ya kiafya, Tunaomba Mungu aendelee kumsaidia aikawe vizuri. Blaza Babu wa Kitaa ndo alinikutanishaga na Divo alinikutanishaga na Babu wa Kitaa. Babu wa Kitaa akanipeleka mbele, akanisapoti kipaji changu. Baadaye nikaja nikapata show kwa Madam Auntie Ezekiel. Baada ya kufanya show kwa Auntie Ezekiel, tukaja tukaandaa show yetu. Tulikuwa na advocate na nani, ikawa ni Ubunifu Platforms. Tulivyofanya ile Ubunifu Platform, nikakutana na Blaza Nikimbishi tukiwa na Songa pia. Songa alikuwa ni mmoja kati ya team ambayo tumeandaa ile event. Tulikuwepo watu kama Songa, Nyandutozi alikuwa, tulikuwepo kwenye department na watu kama Siga, watu kama Bano Style, watu kama Jeff Master, wote tulikuwepo kwenye kamati na watu wengine ambao wakina TK Nendez, wakina Mau, watu walikuwa ni wengi ambao tumefanikisha hilo jambo. Tukaja pia tukafanya pia kuna show ya Mau, EP ya Mau, alikuwa na launch EP yake, nikakutana pia tena na Blaza Nikimbishi. Kwa hiyo tulivyokutana mara ya pili, Blaza akaona kitu kwangu, tukabadilishana namba na nini. Baadaye sasa nikaja nikamtafuta juzi kabla hajaachia hii albamu yake mpya, hii Kigu. Kabla hajaachia hii Kigu ndo nikaja nikakutana naye. Baada ya kukutana naye tukafanya jambo. Yaani ile ile siku ambayo tulikutana, kwa sababu nilikuwa na instrument nyingi ambazo nyingine alikuwa amenipa producer wangu mimi KB, producer KB, lakini nyingine zilikuwa za Jeff Master. Nikamsikilizisha kwanza za Jeff Master, akaipenda beat moja, kwa tukafanya verse.
Mchongo sasa, utaratibu wa kuachia EP ya kwako tayari utaratibu uko sawa au tunaachia tu kikawaida kawaida?
Utaratibu upo saa umekamilika asilimia 60. EP imekamilika asilimia 60, yani nikiwa na maana kwa nyimbo asilimia 100 zote zimekamilika, lakini utaratibu umekamilika asilimia 60, yani nikiwa na maana kwamba mikakati ya kuanzia promotion, mikakati ya kuupload na nini na kila kitu, na usimamizi mzima wa EP.
Bwana, mimi nikutakie kila la kheri kwenye kile ambacho unakipambania na unaamini kwamba hichi ndo huenda kikaleta unafuu wa maisha ya kwetu, kwa sababu lazima uamini kile ambacho unakipambania. La mwisho sasa la kuzungumza na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, hip hop, yani all.
Yeah. Cha muhimu ni kwamba ndugu jamaa na marafiki, mashabiki, wasanii na mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kipindi hichi sasa hivi hapa, cha muhimu ni kwamba tunaomba support zenu kwa hali na mali, kwa sababu nyie ndio mna uwezo wa kutuweka sisi kwenye chat, nyie mna uwezo wa kututoa sisi, kwa sababu nyie ndo mashabiki, nyie ndo wasikilizaji, sisi tunafanya vitu tunawaletea nyie. Kwa tunaomba sana support yenu, nikiwa na mimi binafsi naomba sana support yenu, kwa sababu nahitaji nguvu yenu kwa ukubwa zaidi ili iniwezeshe mimi kufika pale sehemu ambapo nahitaji au nauishi. I represent West Side all day till I die.
Bwana, hiyo imekaa sawa, na mimi naendelea kujazia tu kwamba tuendelee kumfuata mshikaji pale Instagram, anatumia zungu_snay au Zungu wa Dar es Salaam. Unampata pale alafu mnapiga mastori mengi, lakini ma YouTube anatumia hivyo hivyo. Kasikilize ngoma ya Ghetto, huenda na wewe ukaanzisha safari ya kwako kupitia ile mistari. Mimi naitwa Maudizo na hii hapa ni Live Talent kutoka CMB Bright TV. Behind the camera yuko Mtumbadi Director P.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.